Wakati takwimu halisi za madhara ya vita kati ya Russia na Ukraine zikifichwa, vipande vya video vilivyorekodiwa kwa kutumia droni maeneo mbalimbali nchini Ukraine vimeonyesha utitiri wa makaburi yanayotajwa kuwa ya wanajeshi wa Ukraine waliofariki vitani wakipambana dhidi ya vikosi vya Vladimir Putin. Makaburi hayo yanatajwa kuwa yanaonyesha uhalisia wa madhara halisi ambayo Ukraine imeyapata kwa kupoteza wanajeshi na raia wake kwenye vita hiyo iliyopamba moto kuanzia Februari 2022, Rais Vladimir Putin wa Russia alipotangaza rasmi kuanza operesheni za kijeshi nchini humo. Kuanzia makaburi madogo ya vijijini hadi maeneo makubwa ya mazishi mijini, idadi ya makaburi ya wanajeshi wa Ukraine waliouawa inaendelea kuongezeka kwa kasi. Katika makaburi ya Lisoviy mjini Kyiv, sehemu nzima sasa zimetengwa kwa ajili ya wanajeshi waliouawa, huku bendera na picha zikiashiria kila kaburi la mwanajeshi aliyezikwa katika eneo hilo. Wakati uvamizi kamili wa Russia ukiingia mwaka wake wa nne, serikali ya Ukraine inaendelea kuficha rasmi idadi ya waliopoteza maisha, lakini makadirio yanaonyesha kuwa makumi ya maelfu ya watu wameshauawa. Katika baadhi ya maeneo, makaburi ya halaiki yametengenezwa ili kushughulikia ongezeko la vifo hivyo, huku mkazi mmoja akiliambia shirika la Ukraine la RFA/RL kwamba uwepo wa makaburi hayo unaonyesha gharama kubwa ya kulinda miji mikubwa kama mji wa Kharkiv. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema mwezi Februari kuwa wanajeshi wa Ukraine takriban 46,000 wameuawa na zaidi ya 370,000 wamejeruhiwa tangu uvamizi wa Russia kuingia mwaka wake wa nne. Idadi hiyo haijumuishi waliotoweka vitani. Hata hivyo, idadi hiyo inatajwa kuwa huenda ikawa ni zaidi ya hiyo iliyotajwa na rais huyo, na wanakadiriwa kuwa huenda wakawa wamefariki zaidi ya 100,000. Ukraine kama Russia mara chache zimekuwa zikitangaza idadi ya wanajeshi waliopoteza maisha, kwani ni siri ya taifa, na wachambuzi wanasema idadi halisi huenda ikawa ni kubwa zaidi ya ile inayotangazwa. Hivi ndivyo ambavyo inaonekana na makaburi hayo yanavyoonekana kama yalivyorekodiwa na droni iliyopita maeneo mbalimbali ya nchi hiyo.
From a few dozen graves in the cemeteries of small villages and towns to entire rows here at the Lisoviy Cemetery in Kyiv.
Від кількох десятків могил на цвинтарях невеликих сіл і містечок до цілих алей, як, наприклад, тут, на Лісовому кладовищі столиці. У третю роковину повномасштабної війни інформація про українські втрати залишається державною таємницею.
In the third year of the full-scale war, information about Ukrainian casualties remains a state secret.
Але за даними українського президента Володимира Зеленського, йдеться про понад 46 тисяч загиблих солдатів.
However, according to Ukrainian President Volodymyr Zelensky, the death toll is around 46,000 soldiers, not including those missing in action.
І це без врахування зниклих безвісти.
Before the start of the full-scale invasion, there were 3 rows of buried heroes. But now, our flags, I think they can be seen from space. We have 2 entire blocks of them. Our Alley of Glory is one of the largest in Ukraine. The price is bloody, very bloody.
There's simply no words. When you stand here, next to our boys and girls, there is a lump in your throat. No words. You look at these faces, these portraits. This is the pride of the nation. And Kharkiv feels this. Kharkiv lives. Kharkiv fights. Kharkiv stands. But the price. I want people to remember who we have to thank for Kharkiv's survival.